Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ni mimi ndugu yenu Ali Faki Makame, na kama nilivyojitambulisha hapo mwanzo, na somo utakaloendelea leo ni somo la chemistry ambapo tutadili na wanafunzi wa form 4. Topic 1 ambako tutasoma ni non metal and their compounds. Phone number yangu ni 0776061284 na email yangu ni yahungu@gmail.com. Baada ya utangulizi huo, tutasoma mada ya non metal and their compounds ambako ni mada ya mwanzo kwa form 4. Naam, tukianza katika mada non metals. Kwanza hizi non metal, tukiambiwa non metals maana yake nini? Tunasema kwamba non metals are element that have no property of metals, ni zile element ambazo kwa hazina sifa ya metal, ndio maana zikaitwa non metals. Hiyo non imekuja kukanusha kwamba kuna property zile ambazo kuwa metal zinazo, hizi hazina, and their compounds, na compound zao. Ama tukija katika introduction, inasema non-metals are element which form negative ions, kwamba non-metal ni element ambazo kwa zinafanya negative ions, lakini zinafanya negative ions how? By gaining electrons. Kumbe kwa kugain zile electrons zao, zinapo gain zile electron non-metal ndio ambapo kwa zinatengeneza zile negative ions. Na hizi sababu ya kuwa zinafanya hivi, kwa nini zina gain? Zina gain kwa sababu zinahitaji zifill zile outermost shell zao, ima ziwe doublet or octet. Sasa for example, kwa mfano katika outermost shell tukichukua element maybe fluorine. Fluorine tukija tukiangalia ina 2s27. Sasa ile 2s27, ile 7 ni outermost shell ya chlorine. Sasa kule ikihitaji kujaza ile outermost shell iwe ifike katika octet, maana yake imalizie na nane, itahitaji igain. Ndo hapa tukasema kwamba zina gain kwa ajili ya kukamilisha ile outermost shell yao. Lakini the number of electron that non-metal gains is equal to its valences. Ile number of electrons ambazo kuwa zile non-metal zina gain, zinachukua kwa elementi nyingine, huwa zinaenda idadi sawa na zile valence zao. For example, kwa mfano chlorine have one valence, chlorine ana valence moja. Sasa tunaita monovalent. Kwa hiyo kama ana valence moja chlorine, so it gain only one electron. Chlorine itahitaji kuaccept electron moja. Oxygen have only two valences. Oxygen ina valence mbili. Kwa hiyo kama oxygen na valence mbili tunaita divalent, so it gain only two electron. Kwa hiyo ita gain electron mbili oxygen hiyo, na hizi zina gain, zinapo gain inakuwa zina fill ile outermost shell zao. Ama katika general property of non-metals, kitoto A nasema form covalent or ionic bond. Hapa inakuwa inafanya covalent bond. How? Tunasema hapa inafanya covalent by sharing of electrons, kwa kufanya tu zile sharing of electrons zao. For example, carbon dioxide. Carbon dioxide ile imereact kwa non-metal na non-metal, carbon and oxygen. Kwa pale kilicho react only by sharing of electrons. Lakini pia ina uwezo wa kufanya ionic bond. Vipi? Maana yake by react with the metal. Kama zita react na metal hapa inafanya ile by losing and the gaining of electrons. Sasa ile losing itakuwa ni property ya metal and the gaining ile tulizungumza kwamba they form negative ion by gaining kwa kwenye ile ionic bond. Hapa ndio ni sifa kubwa ile ya metal non metal kwamba ita gain ile electrons. Kwa hiyo itafanya ionic, ina uwezo wa kufanya ionic bond. Inafanya covalent bond mara nyingi sana inapo react na non metal kwa non metal, lakini itafanya ionic bonds inapo react non metal and metals.
Ya pili B, tunasema kitoto cha B, they have low melting and boiling point. Tunasema melting point yake and boiling point yake hii ni ndogo sana kutokana na zile property zao. Tukiambiwa nyingine ziko katika hali ya gesi na nyingine na kadhalika na kadhalika. Pia tunasema have high ionization energy. Ionization energy yake ni kubwa sana, na ndio maana ni difficult for non-metal to lose their electron. Ni vigumu sana kwa non-metals ku lose electron kwa sababu ile tunasema attraction force of a nucleus and the electron za non-metal zinakuwa ziko vizuri. Kwa ni ngumu sana kwa non-metal ku lose, lakini ni rahisi sana kwa non-metal ku gain kwa sababu wana high ionization energy, easy to accept electron. Lakini ya nyingine tunasema poor conductor of heat and electricity. Hii tunasema kwamba iko poor conductor kwa sababu gani? Tujiulize, kwa nini metal ni good conductor of heat and electricity? Hizi kwa nini ziwe poor conductor of heat and electricity? Yani haziwezi kupitisha ule umeme hizi, except graphite. Isipokuwa graphite kuna baadhi ya sifa kidogo imechukua ambazo kwa ina uwezo wa kupitisha umeme. Sasa hizi miongoni mwa sababu anasema kwamba majority of non-metals are gases at room temperature, kwamba non-metal nyingi sana, non-metals asilimia kubwa ziko katika hali ya gesi katika room temperature. Kuna na sababu nyingine. Tukija katika oxidizing agent. Oxidizing agent tunasema are elements which accept electrons. Oxidizing agent tunasema ni element ambazo kwa zina accept zile electron, zina gain electron. Kutoka kwa wapi? Tukifafanua hii kitu oxidizing agent, maana yake ni agent inayomsababisha elementi fulani undergo oxidation. Yaani yule anayemsababisha elementi fulani ende oxidation, huyo ndo ataitwa oxidizing agent. Kuna na kitu kinaitwa reducing agent. Reducing agent maana yake ni yule element aliyemsababisha mwenzake undergo reduction, ndo anaitwa reducing agent. Kwa tukizungumza oxidizing agent, na ndo tukaona mara nyingi sana metal zina undergo oxidation. Kwa nini? Kwa sababu non-metal ni oxidizing agent, zinafanya wale metal wa undergo ile oxidation, wa lose zile electrons. Kwa hiyo tuna aina mbili za oxidizing agent, tuna strong oxidizing agent and a weak oxidizing agent. Ama hapa tukianza na hii strong oxidizing agent, anasema are non-metals which gain electron easily. Ni non-metals ambazo kuwa zina gain zile electron zao easily, kirahisi sana. Ni non-metal ambazo kuwa zina uwezo mkubwa wa kuchukua zile electron. Lakini tukija katika weak oxidizing agent tunasema are non-metals which does not gain electron easily. Ni zile non-metal ambazo kwa hazina uwezo mkubwa wa kuchukua electron. Kuchukua kwako electron sio kirahisi rahisi kama zile strong. Ziko weak, ziko dhaifu zaidi katika uchukuaji wa nini. Kwa kazi itakuwepo baina strong na weak, itakayoweza kuchukua electron faster ni ile strong kuliko ni weak. Na tukiangalia hapa mshale umetuelekeza vizuri. Tumeona kwamba kila tukienda juu hizi element zilivyopangwa hizi tuna increasing ile oxidize, tunasema kwamba ile oxidizing agent ndio inaongezeka. Kwa tuna fluorine, chlorine, bromine, oxygen, iodine, oxygen, sulfur, phosphorus, nitrogen and carbon. Kila tukija chini huku maana yake ndio tunakuja katika weak oxidant, na ndio maana huu mshale hapa tukaweka kwamba huku ni weak oxidant, lakini kila tukienda juu huku tunaona kwamba ni stronger oxidant. Maana yake kwamba aliye juu kama fluorine ana nguvu ya kuwaondoa wote walioko chini kwenye compound zao, kwenye solution zao mo, lakini ni vigumu sana kwa aliyeko chini kumuondoa huyo aliyeko juu. Ama tukija katika displacement of non-metals by non-metal from a compounds, tunaangalia bado tuko katika property hapa. Displacement of non-metals by non-metal from a compound, tunasema non-metals that have high oxidizing power Displace the non-metal that have less oxidizing power. Non-metals ambayo kuwa ina nguvu zaidi ya kuaccept electrons inamwondoa non-metals ambayo kuwa hana uwezo mkubwa wa kuaccept electrons. Maana yake hii tunaita kwamba yule mwenye nguvu, kama tulivyokuja hapa tukamzungumzia kwamba fluorine ni non metal ambayo ana high oxidizing power tukilinganisha na chlorine, lakini na chlorine ana high oxidizing power tukilinganisha na bromine. Maana yake kila kilicho juu kina uwezo mkubwa kuliko ni cha chini. Ndio kauli iliyopo hapa. Example, kwa mfano fluorine displace chlorine from its solution. Fluorine ana uwezo wa kumwondoa chlorine katika solution yake. Kwa mfano kama tunapoona hii compound inasema potassium chloride ukiplus na fluorine gases imereact hapo, lakini tukiangalia baina ya chlorine na fluorine yupi ana high oxidizing power? Tunajua kwamba fluorine ana high oxidizing power tukilinganisha na chlorine. Maana yake huku product yetu tutapata potassium fluoride, tutapata na chlorine gases. Sasa huyu fluorine amedisplace chlorine from its compound. Hii compound potassium chloride ilikuwa, lakini sasa hivi tuna potassium fluoride. Kwa hii kule form 2 ilikuwa tunaita displacement reactions, yani element kundisplace element mwenzake, lakini ili amdisplace lazima iwe yeye anayeenda ana nguvu zaidi kuliko ni yule ambaye kuwa yuko kwenye ile compound yenyewe. Lakini pia tuna chlorine displace bromine from the solution. Sasa hapa chlorine na yeye kwa bahati ana nguvu mbele ya bromine. Kwa hiyo chlorine na yeye ana uwezo wa kumwondoa bromine. Hapa tuna potassium bromide, tukiplus na chlorine gases tutapata potassium chloride plus bromine gases. Tunaona hapo kwamba chlorine ame displace bromine kwenye compound yake na amekaa yeye, tumepata potassium chloride plus ya bromine gases. Kwa hiyo kwa hapo ni introduction fupi tu hiyo ya non-metals. Be prepared with the preparation of a chlorine gases. Next lecture tutakuja soma preparation ya chlorine gases. Any question kwa mpaka hapo or suggestion, you are welcome, tunakaribisha. Na kama mtu ana mchango wowote pia anakaribishwa, au kuna point maybe hajaifahamu, kuna maneno hajayafahamu, au kuna mchango wowote anataka kuongeza, basi tunamkaribisha. Karibuni sana.